Kwa hiyo kuna kitu tunakiita prevention. Prevention maanake ni kuzuia ugonjwa usitokee. Kwa sababu katika kazi za daktari kuna kazi nne. Kuna kitu tunaita promotion, so health promotion, kufundisha kuhusu afya. Kuna kitu tunaita prevention of disease, kuzuia magonjwa na kutoa elimu kuhusu kuzuia magonjwa. Kuna cure, yani matibabu. Sasa ndio yale umefika nayo hospitalini unatibiwa, alafu na rehabilitation. Rehabilitation maana yake ni kwamba kumrudisha mtu ambaye tayari ameshaumia, labda mtu aliyopata stroke, kumrudisha katika hali yake ya kawaida, ama amepoza mguu, kumsaidia arudi katika hali yake ya kuweza kutembea. Sasa katika hichi kipengele cha prevention, yani kuzuia kwa upande wa ugonjwa wa pressure, ni vizuri ukafahamu kwamba ugonjwa wa pressure kuweza kuuzuia inategemea na lifestyle modifications ambayo tumezungumza. Kumbuka tumesema kuna vitu ambavyo tunaweza kubadilisha na kuna vitu ambavyo hatuwezi kubadilisha. Hatuwezi kubadilisha umri wa mtu, hatuwezi kubadilisha sex kama ni mwanaume, hatuwezi tukabadilisha vinasaba alivyorithi kutoka kwa wazazi wake, lakini tunaweza tukabadilisha diet anayokula. Tunaweza kupunguza chumvi kwenye chakula, sababu chumvi inapandisha pressure. Unaweza ukapunguza mazingira ambayo yanakupa mazingira ya kazi au mazingira ya familia ambayo ni very stressful, au ya mazingira ya maisha kiujumla ambayo yanakupa stress kali sana. Kwa hiyo inabidi yale nayo yapungue, kama ni kuhama na nini. Hilo linawezekana likasaidia. Lakini pia kwenye upande wa ugonjwa wa pressure lazima ufanye mazoezi. Upunguze kile tunaita sedentary lifestyle, maisha ya kukaa tu sehemu moja, unakuwa na inactivity, physical inactivity umekaa tu. Kwa hiyo lazima mazoezi yawepo, mtu afanye mazoezi kwa ajili ya kuimprove afya. Sasa inawezekana mtu akayafanya haya yote na bado ugonjwa wake wa pressure ukawa installed. Tunazungumzia kesi za mfano kama watu wenye secondary hypertension, nini hizi primary hypertension ambazo labda na essential zile. Inawezekana mtu akafanya haya yote, na nimeona wengi ambao wamefanya effort kubwa sana, lakini bado ugonjwa wao mbaki pale pale. Kwa ugonjwa wa pressure, pamoja na kwamba tunajua vitu kadhaa, lakini bado ni ugonjwa wa kujifunza, vitu ni vingi sana vya kujifunza hapo. Kwa hiyo tuliangalie vizuri, na pia kuna kitu tunakiita individualization of treatment, kwamba kila mtu lazima atibiwe kama yeye. Hatuwezi tukageneralize kwamba watu wote wenye pressure matibabu yao au protocol ya jinsi ya control risk factors ni hii. Hapana, hiyo inategemea na kila mtu mwenyewe. Kwa hiyo ndo umuhimu wa kukaa na daktari ukapata hichi kitu tunakiita personalized medicine.